Yeah man.
Yeah, so Mheshimiwa Zitto Kabwe, au sio? Yeye ametoa list ya ngoma zake 10 ambazo pia amezisikiliza na anaona ni kali kabisa 2023.
Mm.
Ameziweka pale ile list ya ngoma zake 10 ambazo kwake yeye binafsi anasema kabisa hizi ni ngoma kali.
Mm.
Kama ambavyo as we said before kwamba sasa hivi kila mtu pia amekuwa akitoa ngoma zake ambazo na mara nyingi ndio zimekuwa zikitoka hizo ngoma 10.
Mm.
Yeye anatoa ngoma 10, anatoa ngoma 10, ngoma 10, 10, 10, 10. Mara nyingi imekuwaga hivyo na kila mwaka tumekuwa tukiona hivyo vitu pia. So Zitto Kabwe yeye amezitoa zile ngoma 10 na tutaziona hapo kwenye screen namna ambavyo yeye amezipangilia ngoma zake. Yes, so yeye ameandika kabisa pale nyimbo zangu bora za wasanii wa Tanzania mwaka 2023. So ukicheki hapo unakuja kukutana na ngoma 10. Sema nimependa alichokifanya Mheshimiwa Zitto Kabwe.
Mm.
Au sio? Kafanyia graphics kabisa.
Vijana sijui siku zote wana mbwembwe.
Oya, huyu mzee kafanyia graphics kabisa, afu ameenda kuposti kwenye Instagram.
Kwa sababu hadi Babu Tale naye alifanyia graphics naye.
Na yeye alifanya graphics eh.
Cha.
Kusema nakumbuka kipindi cha way back tulikuwa tunaona mtu anapanga tu pale ngoma zake, labda tweet, anaenda kwenye X anazipanga and then ana screenshot ile, kwa sababu nafikiri X kidogo na muonekano mzuri, hata kwa screenshot hivi ukija kupost hivi nini inakuwa na nani.
Twitter na screenshot hapo na. Mm.
So ameenda zake anaposti kule afu anakuja kuziweka. So Mheshimiwa Zitto Kabwe kutokea chama cha ACT, au sio, Wazalendo, yeye amefanya graphics kabisa. I don't know kwa nini ameamua kuchukua rangi za chama chake.
Mm.
Hiyo graphics yake ambayo ameifanya ACT nao rangi yao anatumia hiyo hiyo. Hata bendera yao pia inaonekana hivyo nyeupe na hiyo rangi nyingine. Hiyo ni rangi gani?
Hiyo hapo ni papo hiyo.
Ni purple eh?
Mm.
Yeah, so ameweka hapo, hebu tuchekie hapo mwanangu, tusomee hapo hizo ngoma 10 ambazo mheshimiwa amezipanga.
Au sio? Hapo ya kwanza ambayo ameandika hapo ni Enjoy ya Jux na Diamond, au sio? Alafu inayofuata ni Huku ya kwake Alikiba na Tommy Flavour. Amepotea ya kwake Mbosso, alafu Yatapita ya Diamond, alafu kuna Mambo Matano ya Lady Jaydee, alafu kuna Falling hii, ngoja kwanza hapo. Hii Falling hii ni ya Nandy.
Oh yeah, ya Nandy hiyo.
Alafu kuna Tajiri ya Lavalava, alafu kuna Utaniua ya Zuchu, kuna Pita Huku ya Dulla Makabila, kuna Mento ya 10K Leroy. Okay. Alafu kuna The Legacy ya Wakazi, kuna I Don't Care ya Darasa, alafu kuna Love Song ya Marioo na Alikiba.
Ah, yeah. Sasa hiyo ni chati ya Zitto Kabwe, au sio?
Naomba sana. Mm.
Yeye kwa upande wake anasema hizi ndio ngoma zake 10 kali na ambazo amezisikiliza pia. Inawezekana kuna zingine pia ambazo amezisikiliza, sidhani kama ni hizo tu peke yake.
Mm. Mm.
Inawezekana kuna zingine pia ambazo amezisikiliza na vitu kama hivyo, lakini nafikiri kwenye ile list ya ngoma 10 ameziweka hizo.
Na hapo ukiangalia utajua kwamba ana taste yake fulani hivi, yani ana taste ya muziki. Ndio ukiona kama hapa mapiano hapa, siko moja tu hapa, ziko mbili tuseme.
Amapiano kuna hiyo Tajiri ya Lava Lava
Na Enjoy.
na Enjoy hiyo ya Jux,
Huku ile ni Bongo Flava mapiano ile.
Bongo Flava Mapiano, au sio?
Lakini pia hata hizi si hata ile ya Amepotea ile sio ile. Yeah, kwa nyingi ukiangalia huyu ni anapenda muziki fulani hivi ambao yani sio makelele sana, kwa sababu hata Pita Huko ndio Makabila nayo ni singeli, lakini singeli ambayo imetulia kwamba ile haina mambo mengi.
Okay, so kwa mfano kwenye hiyo list ya Zitto Kabwe ambayo akaweka hapo, wewe unatoa ngoma ngapi hapo katika ngoma zako kali?
Yeah. Mm. Ngoma zangu natoa, kuna Huku ipo pale kwenye ngoma zangu sasa hizo.
Kali.
Amepotea big time hiyo. I Don't Care Darasa pia naiweka pale. Pale zile zingine Mambo Matano exactly, noma sana kali hiyo.
Mambo matano.
Falling ya Nandy pia. Enjoy naiweka. Yaani ndio mimi ndo kwa mnafiki kama Enjoy nisipoiweka kiukweli.
Yeah.
Yani Enjoy ni ngoma fulani ambayo hata kama ndio unaweza kuwa usisikize kwa sababu wewe unasema jida wewe unajua hip hop, lakini ina vibe lake. Ile pale 10K Leroy pia naiweka ile pale kali sana na Elemento ile.
Yeah. Yeah, mental. Yeah, so mimi wewe umechikiza kwa sio?
Yeah.
Mimi hapa naweka naingiza kwenye list ya ngoma zangu pia kali.
Mm.
Na ya kwanza naichukua ya Darasa,
I Don't Care.
I Don't Care.
Yeah.
Ya pili naichukua ngoma ya Lady Jaydee,
Big time ya Mambo Matano hiyo.
Mambo Matano. Afu ya tatu naweka ya Mondi Atapita.
Mm. Yatapita kali sana.
Lakini pia Enjoy. Lakini inayofuata Huku. Alafu pia kuna ya Dulla Makabila Pita Huku. Alafu ya mwisho tumekaa kinyonge sana Tajiri.
Mm. Tajiri. So yeah. No, ni playlist kali yani iko fresh.
Yeah. Iko poa au sio?
Mm.
So tunasubiri tuweze kuona pia listi za wasanii wengine pia. Tunafahamu kwamba kila mmoja pia sasa hivi amekuwa na ngoma zake ambazo anaziaminia, anaona kabisa hizi ni kali, au sio? Ambazo anazikubali kinoma, anaona kabisa nikiweka kwenye list ya ngoma zangu nini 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 inakuwa imekaa unyama sana. Kila mtu pia amekuwa akitoa list yake. Kuna mwingine anaweza akasema wasanii labda waliopendeza zaidi kwa mwaka 2023.
Yeah.
Unaweza kaja na hiyo list pia, wasanii ambao wamependeza kwa mwaka 2023.
Ambao leta tofauti kwenye fashion tuseme, ndio eh? Yeah.
Yes, kwenye masuala ya fashion nini.
Ndio wanakuja tu visketi hapo sasa.
Watu fresh.
Hey, watu fresh, fresh gang.
Yes.
Yeah.